Lakini tepu unaokoka, jina lako linabadilika, uko na jina ingine sasa. Hivi walikuwa wanakuita Francoise, sasa unaitwa na jina Francine. Haleluya, haleluya! Chapia Yesu makofi na vigelegele. Jambo la pili, alimchagua kwa sababu wa kuweza kufundisha Wakristo ya dunia wajue ya kuwa Mungu akitaka fanya kitu ndani ya mtu, Mungu anaitengaka mtu na wazazi yake. Haleluya, tuko pamoja haki katika moyo kwa kukushukuru. Pewe sifa, maana uko Mungu, chombo chako amesimama, nena ndani yangu kwa utukufu wako. Nafurahi kwa sababu ya kusikia uwepo wako iko pamoja nasi. Roho Mtakatifu, mwalimu mema, wezesha kutoka mwanzo mpaka mwisho, sawasawa uko mwongozi mwema. Ninaamini ya kwamba utatenda makuu. Utukufu na heshima ni yako Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, furaha iko, tuchapie Yesu makofi. Basi bila kupoteza muda, tasimama juu na tunasoma neno la Mungu. Tunasimama juu na tunasoma neno la Mungu. Tasoma Mwanzo sura 37, tutaanza kutoka 8 tutamaliza mpaka 12. Kama kuna mtu mmoja yuko pale. Ndiyo, Mwanzo sura 37, tasoma shairi lake la 8 hadi 12.
Mwanzo sura 37 mstari wa 8 mpaka 12. Naisoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo anayeishi.
Amen.
Ndugu zake wakamwambia, wewe utatutawala sisi au kweli utakuwa na amri juu yetu? Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na kwa masemo yake. 9. Akaota tena ndoto nyingine, akaipasha kwa ndugu zake, akasema, tazameni, nimeota ndoto nyingine, na tazameni, jua na mwezi na nyota 11 zikainama mbele yangu. Akaipasha kwa baba yake na kwa ndugu zake. Baba yake akamhamakia, akamwambia, nini ndoto hii ulioota? Mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kweli kujinama mbele yako kwa udongo? 11. Ndugu zake wakamwona kwa wivu, lakini baba yake alichunga neno hili moyoni mwake. 12. Kwa kumaliza, ndugu zake walikwenda Sekemu kulisha kondoo za baba yao. Inaisha pale.
Tuchapie Bwana makofi. Enda katika maombi, uniombea na ujiombea ili Mungu ajitukuze.
Baba, utukufu wako inatufanya tukuwe tofauti na watu wa kawaida na maisha ya kawaida. Mtumishi wako ni pale, ukimfunika hawezi akaonekana, ila Kristo utatukuka. Msaidie, muwezeshe, mpe ufahamu na maelezo lisiyoweza kuelezeka kwa ulimi ya kawaida, lakini na ulimi ya Roho Mtakatifu. Asante Mungu, na kila mmoja Najua ya kuwa umemweka pale ili aweze akajengwa kupitia wewe ambaye umejichukulia chombo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya! Furaha iko, tuchapie Yesu tena makofi. Mara mingi kama tunaposema tuko na furaha, iko kwa sababu tumetoka mbali. Haleluya! Tulieleza jana ya kuwa neno la kusema tumetoka mbali haiko mambo ya kimwili. Tulisema sisi sote tuko hapa tunajuana, yote mingi iko wanaishi hapa na iko watu wanaishi hapa Bunjugu, wazaliwa wa Njugu hapa. Hakuna hapa kama tukisema ya kuwa kuna mtu alizaliwa Kinshasa, watu wezi patikana zaidi ya mbili. Kuna watu wanatoka lini ya Barananza, Mandro, Lozawati, mimi sijui kama watu wa maji iko hapa, na wanatoka Kumbulukwa, wengine Kukatoto, hapa Satrali iko watu wa kando kando. Lakini neno la kusema ya kuwa tunatoka mbali iko mambo ya kiroho. Kwenye tulikuwa mkono ya mwanadamu hangelifika. Inaomba Yesu peke ashuke kutoka mbinguni haende na kutafuta. Haleluya! Leo kama unaonekana mtu wa maana, iko Yesu amefanya kazi juu yako, amekung'arisha, umekuwa mtu wa maana sana. Sema na ndugu yako, acha kiburi cha uzima. Haleluya! Haiko wewe unaishi, lakini Kristo ndani yako. Haleluya! Na dhambi zako imesamehewa yote. Usifikiri ya kuwa eske mambo yangu ile inaisha yote kweli. Hiyo mambo yako ya zamani, ushuhuda yako ya zamani imeisha. Kama Yesu anasema anasamehe, hiyo ni mambo ya kweli. Akisamehe anasamehe. Unajua mwanadamu anahesabu makosa ya mtu ya juzi na siku ya fulani ilikuwa hivi, wewe kwaka hivi na hivi, lakini Yesu sio hivi. Akisamehe anasamehe. Haleluya! Kisha analeta nguvu usonge mbele pamoja na wanaosonga mbele. Haleluya! Chapia Yesu makofi na vigelegele. Tulikuwa na temu moja ambayo tulizungumza kutoka siku ya kwanza. Ilisema nini? Kama ulinipenda na ulikuwa unaniombea, huwezi sahau temu ile. Haleluya. Nilisema hivi, maombi yako itanibeba lengo lingine kusudi roho ya Mungu ifanye kazi. Tulisema hivi, mtoto mdogo akizaliwa kama yungali bebe, mama yake anambembeleza. Na jambo la kufata utakuta wakati fulani anakaa kudandina yake. Ya kufata anaanza kokota. Ya kufata ataanza simama sasa hivi. Ya kufata atatembea. Na siku nyingine utamkuta anatembea kwa makartie yote. Na anajulikana na watoto wengine, wataanza sema huyu ni mtoto ya mtu fulani. Ni kusema hivi, kila kitu inaanza kutoka mwanzo ndio inaendelea. Nilisema uniombee na Mungu atajitukuza. Haleluya! Vizazi vinakombola. Kama watumishi walitufundisha, inaomba tu sisi naye vile tukomaa. Hatuwezi bakia fasi moja. Kesho itakuwa turi yako. Haleluya! Ujiamini ya kuwa ndani yako Mungu atafanya. Mwenyewe anafanya iko Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yako vile vile. Mungu abariki waevangeliste sana, walienda juzi kubane wakahubiri na watu yote kinywa ilikuwa wazi. Ilikuwa wamamanye hata sasa hawezi onekana katikati ya watu. Haleluya. Hawezi onekana, lakini Mungu anachukua wale ambao hawana maana afanye ndani ya jambo ya kushangaza naye dunia. Kwa hiyo usijidharau ya kuwa Mungu yuko mkubwa sana. Haleluya. Chapia Yesu makofi tena na furaha kubwa na vigelegele na shangwe. Teme tulisema ya kuwa wokovu ya kweli Inatenga Mkristo na familia yake ya damu au jamii yake ya damu. Haleluya. Tulieleza mambo mengi, tulisema mtu yoyote ana jamii yake, hakuna mwenye amekosa familia. Watu yote wana familia yake, na familia wana maneno ndani. Kuna maneno ndani ambayo imejaa maneno mengi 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 sana. Na wakati Mungu anakuokoa, anakuokoa kwa shabaha, haiko kwa bure hivi, hapana. Anakuokoa kwa shabaha akufanye ukuwe shefu juu ya familia kiroho, kusudi ubaombea nao vile waokoke. Haleluya! Na tulisema hivi, ujue jinsi gani utaishi na baba. Usipojua maneno ile, utafikiri ya kuwa ungali katikati ya jamii, kumbe Mungu amekwisha kukulokota, amekukokota na hapo amekutengeneza, umefanyika kuwa wana mtakatifu kupitia damu ya Yesu Kristo ambao ilimwagika kumsalaba. Haleluya! Na Yesu nasema ya kuwa aliongea na Paulo, amesema wakati mtu amekuwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya, maneno ya zamani yamepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisoma verse mingi ambao ilisema ya kuwa Yesu nasema mtu asiyechukia baba yake na mama yake na wandugu zake, yeye hawezi kuwa mwanafunzi yake. Haleluya! Na tunasoma verse ingine ambao ilisema ya kuwa adui ya mtu ya kwanza itakuwa watu wa wapi? Watu wa nyumba kabisa. Na tulisema hivi, depuis ulipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwa maisha yako, tele yako ya kupanga mambo pamoja na familia iliisha siku ile mara moja, ilikwisha. Mungu alitumizia wazazi yako wakuwe kama chombo kwa kukuzaa dunia, lakini sasa umezaliwa tena kupitia kazi ya msalaba na uko kiumbe kipya. Haleluya! Sasa usiungana na baba kuongea maneno moja. Tulisema hivi, wakati ulikuwa katikati yao ulirithi machafuko magumu, tatizo, mgongo liuma, meno na uma, ulikuwa mtu wa shida kila siku. Amen. Mtu ya shida kila siku, laana ilikuwa pale. Ukipata franga moja hivi 300,000 francs hivi, ifo ugonjwa ingia 400,000 francs, utoke hospitali na uko na deni. Hiyo maneno yote tulipita ndani, lakini wakati Yesu ametuokoa, amebadilisha maneno ile yote na ametuweka kando kusudi atumike ndani yetu, utukufu wa Mungu ionekana kuduniani kupitia sisi. Haleluya, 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 haleluya! Yesu anatawala. Kwenye tulikuwa isingelikuwa Yesu hatungelitoka. Mkono wa wazazi haikuweza, dolari haikuweza, elimu haikuweza, lakini Yesu yule. Haleluya, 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 haleluya! Kuko mtu mmoja pale ameokoka, chapia Yesu makofi. Amen. Basi jina la Bwana lipewe sifa. Alors leo tunasoma neno tena ya ajabu. Amen. Neno ambalo tunatoka soma leo, hiyo ni shairi ambao umeyasoma siku mingi na unaufahamu, naye vile watumishi wametufundisha ndani mara na mara, lakini neno la Mungu ina ufunuo ndani kila siku.
Haiwezi ikaezeka. Haleluya! Neno la Mungu iko taa inawaka, ikianguka tu pa kwenye giza, giza nakimbia. Hapa kuliweza tokea tena siku ya wokovu kwa ajili ya Josefu mtoto ya Yakobo. Biblia inasema hivi, Josefu alikuwa na watoto 13, wanaume 12 na msichana moja. Ndiyo Yakobo, tunasema Yakobo alikuwa na watoto 13, wanaume 12 na msichana moja. Sasa katikati ya wavijana kulikuwa na mtu mmoja ameitwa na jina Josefu. Josefu baba yake alimpenda sana, na ile wakati Mungu alimzungumzia katika ndoto. Nataka sema hivi hapa sasa, vile kuna wengi za watu walipata ndoto juu ya wokovu yao na wakafika kukanisa na Mungu akafanya kazi juu yao. Wako hawako? Haleluya! Alipata ndoto na yeko kule na yeye bado hajazami. Alilota ya kuwa nilienda kanisa fulani na hapo nilipona. Amen. Na hapo mambo ile ndoto ikavaa mwili. Watu wako hapa, kama wako hapa wachapie Yesu Kristo makofi. Manake Mungu anaanza kuzungumza kwa ndoto, haiko maneno ya leo. Kwa hiyo hata leo tunakuwaka tunasikiliza ndoto na tunaiombea. Kama ni mbaya isitimie, lakini wazuri itimie kwa utukufu wa Mungu. Haleluya! Yesu ni Bwana. Joseph alipata ndoto. Alipopata ndoto, ilikuwa mwanaume alikuwa na heshima sana, alikuwa vile mnyenyekevu kwa wazazi yake, aliwatii sana. Alikuwa mchungaji ya kondoo, alikuwa anachunga kondoo mzuri sana. Hivi baba yake alimpenda sana, alikuwa anamuuzia mavazi ya mzuri mzuri ya kulere ya kung'aa yenye kuna kulere mingi mingi sana, sababu alipenda mtoto yake sana. Sasa alisahau ya kuwa Mungu alimpenda kuliko wazazi. Haleluya! Hata ulikuwa na wazazi walikupenda, lakini Mungu alikuchagua bado haujaingia kutumba mama yako. Haleluya! Wazazi walikupenda, wanaona huko pale, lakini Mungu alikuchagua na kukupenda na bado haujazaliwa. Mshakasoma verse ile? Mimi nafikiri iko Yeremia sura 1, si ndio? Verse ile vile vile. Nasema Mungu alitupenda na hatujazaliwa hata hatujaingia hata kutumbu ya mama yetu. Manake Mungu alikujua na bado haujaonekana. Alipanga desha wewe utakuwa hivi na hivi na jina yako itakuwa nabadilika. Haleluya. Mimi nafikiri uko na jina ingine sasa hivi katikati ya jamii ya mbali walikuwa na kujua na jina ingine, lakini tepuna okoka jina lako linabadilika. Uko na jina ingine sasa hivi. Walikuwa na kuita Françoise, sasa unaitwa na jina Francine. Haleluya. Haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Joseph alipata ndoto ya kuwa, ndoto yake ya kwanza ilikuwa hivi. Alilota katika ndoto walienda kukata mganda. Walienda kata mganda. Na katika ndoto yake aliona ya kuwa mganda yake alienda simama katikati ya mganda ya wenza yake, na mganda mwingine ile yote ikainama mbele ya mganda yake. Alipoeleza ndoto ile na ndugu zake, walisema hivi, tunaona sasa hivi akili yako na korokana. Eske sisi tutakuabudu? Hivi ndio nataka sema kwa ndugu zangu, Mungu akitaka kuokoa mtu na akitaka Kuokoa mtu anapo au Mungu anaokoa mtu, Mungu ametayarisha deja ya kuwa lazima mtu huyu atatengana na wazazi yake, atatengana na jamii yake, atatengana na warafiki ya nje. Anakwisha kutayarisha ya kuwa familia yake watakuwa watu ya ndani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Josefu alipoeleza ndoto tu wa ndugu zake, chuki inaanza mara moja, kasirani inaanza mara moja, matengano inaanza mara moja. Wakaanza muona iko mtu mwingine sasa hivi, yepana tena ndugu zetu. Chuki inaanza, wakamchukia kipimo ya kufaa, lakini yeye hakujibu. Mtu wa Mungu, usikuwa haraka kwa kujibu mambo mengine. Hata kama watu wanasema mambo gani juu yako, pana jibu haraka. Sikia mingi, jibu kidogo. Haleluya, haleluya. Josefu hakujibu maneno ile, akakaa yake. Jambo la pili, alipata tena ndoto ingine. Ndoto ya pili sema ya kuwa alisema alilota hivi: mwezi na jua pamoja na nyota yote waliinama mbele yangu. Hii alipoeleza ndoto ile na wazazi yake, baba yake anatomboka mara moja, anasema unataka sema kitu gani? Ni kusema mimi na mama yako na ndugu zako tutakuabudu, tutapika magoti mbele yako. Ah, ile wezi wezekana. Haleluya! Nataka sema hivi, mambo ya Mungu mwanadamu hawezi badilika. Haki ya Mungu mwanadamu hawezi badilika. Sharti haki ya Mungu itatimia. Kama Mungu anakuchagua wewe utakuwa shefu ya familia, hiyo neno itatimia, itatimia. Kama Mungu anakuchagua kupitia wewe, wengine wataokoka, ile neno itatimia. Haleluya, haleluya. Hata unapitia mambo gani, madharau kipimo gani, lakini sharti neno la Mungu itatimia. Wazazi wanatomboka, mambo inaendelea, chuki inaendelea. Bon, wandugu zake wanaona hivi, naona tunafahamu ndoto ile kwa mdoko yetu ya mwisho, lakini tunaona akili yake inapanda sana. Inaomba tufanye nini? Tufanye mambo yote, tufanye yote tumuue. Wakaenda hiyo siku, Josefu alibakia na wandugu zake walienda, wakaenda chunga kondoo, walienda na kisha kidogo baba yake akamtuma sasa hivi kwenda ukafata wandugu zako kule. Alipoenda na kubafata, akaenda, balipomuona hivi mbali, wakamtilia jina, wakasema yele bwana ndoto wanakuja. Nataka sema hivi, hata kama watu wanakutilia jina ya madharau na kusema hivi hautaweza, unakorokana, uko mazimu, unapotea, uko nafata watumishi, hata waseme, wanaosema watasema, lakini waliookoka Mungu ana mpango nao, atawashindisha, atawawezesha, mwisho wataona ushindi na watashuhudia kuwa kweli ulikuwa na Mungu asiyeshindwa, kweli ulikuwa na Mungu ya kweli. Haleluya, haleluya! Juu ya watu wa Mungu wapale haja kuongea leo. Haleluya! Juu ya watu wa Mungu watu pale haja kuongea leo, waliwachamba, waliwaita. Wakati mmoja nilifika hapa, kuko ndugu yangu hivi kufamie, yeye alikuwa na elimu fulani, alisoma na alikuwa vile mtumishi wa Mungu, lakini unajua wasomi mingi ile, mtu akisoma mingi, kama Mungu asipomfahamisha sana juu ya maneno ya mbinguni, yeye atafahamu maneno ya mbingu kidogo, Maneno ya dunia tafahamu kubwa. Akaniambia hivi, akasema katikati ya watumishi yao naingia ile batu ile kuna ushuhuda ndio mingi, lakini we chunguza sana, kwa kuwa mambo mengine tuko nasikia wako naenda vile chini ya mai. Haleluya. Sasa mimi nifikiri hivi, mtumishi akisikia maneno juu ya ndugu yake mtumishi na aplike maneno ile ikuwe maneno ya kweli, huyu mtu amekwisha kuanguka. Juu watu wa Mungu waliongea juu ya Yesu, walimuita Beelzebul, mkubwa ya shetani. Paulo alipitia maneno mingi, Petro alipitia maneno mingi, watu ile waliwachukia, lakini wakati ya shida walikuwa nafika wawaombea. Kwa hivi watumishi walipitia maneno mengi tangu zamani mpaka maneno ya leo. Noa watu walichamba nyeupe. Haleluya. Ile pala maneno ya leo ndio maana sikutia maneno ile kwa akili yake, niliona ule mtu yeye pana okoka. Na mpaka sasa mambo yake yanakuwa hivi na hivi. Haleluya. Kwa hivyo hata watu wasema maneno mengi juu yako, lakini simama juu ya wokovu yako, kwa sababu siku moja iko nakuja, dunia itashangaa. Amen. Haleluya. Wakamtilia jina Bwana Ndoto anakuja. Wakakaa chini juu ya panga shauri juu yake, wanasema hivi, ifaa tufanye hivi, mtu ile tutamuua. Wanapanga maneno yote. Alipokaribia wakamshika hadi tupana maneno ya bla, lakini Mungu hajaruhusu akufe. Nataka sema hivi, kama Mungu bado ruhusu ukufe, hata balozi wanapanga utakufa, lakini hautakufa. Haleluya, haleluya. Wanaweza jenga serikali yote kwa jina lako, lakini Yesu asiporuhusu serikali inaenda pasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatembelea ndugu yao mwingine moja, akasema hivi, pardon cho tusimuue, tusimuue, tusimwange damu, lakini tufanye hivi, tumkamate tumutupe kushimu, na tukamata mbuzi tumuchinje kupara yake. Haleluya. Hiyo neno ilinibariki sana. Mungu alibadilisha kifo ya Josefu na mbuzi. Haleluya. Mara ngapi Yesu amebadilisha kifo juu yako? Shukuru Mungu, mwambie Bwana asante, maana inawezekana zaidi ya 100 serikali imepasuka ambayo ilikuwa na jina lako. Yesu ni Bwana, hakutakuwa kama yeye. Yeye ni mwaminifu siku zote. Haleluya. Chapia Bwana makofi, chapia Yesu makofi, chapia Yesu tena makofi na vigelegele. Utaishi, hautakufa. Kutoka pale wakamtupa kushika, wakachinja mbuzi na ile damu wakapona na nguo yake. Akaenda presente nguo ile mbele ya baba yake, wazazi yake. Wazazi walipoona wanasema ya kuwa vraiment mtoto nyama ya pori imemkula mtoto, ile haiko tena. Ikaleta huzuni, huzuni, huzuni. Lakini Mungu uaminifu yake haitingiziwa, haipunguki. Mungu alituma wafanyabiashara kwa ajili ya kununua Josefu kutoka shimo. Hilo pana sikia. Hilo pana sikia. Walimtuma pakushimu, lakini neema ilikuwa shimo palikuwa na maji. Na Mungu akaongea na wafanyabiashara, muende mkanunua Josefu. Josefu akauzishwa. Walipomnunua wakaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tuchapie Yesu tena makofi.
Kubee. Nataka sema hivi, kama Mungu anakuokoa, kuna mambo mengi utayapitia, mambo mengi utayapitia, lakini kufika mbinguni haiko mambo ya mzaha. Biblia inasema iko wenye nguvu watafanya nguvu juu yao ili warithi ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Madharau hii kubali ifike juu yako, lakini mbingu ndio usikose. Chape Yesu tena makofi na vigelegele. Mungu alichagua Josefu kwa ajili ya mambo mawili. Sikia mzuri. Jambo la kwanza, Mungu alimtayarisha akuwe msaada kwa ajili ya familia. Kusudi Mungu aliona hivi, kuko wakati mmoja njaa itakuwa kubwa na watakosa chakula ili wakule mzuri, naomba atayarisha Josefu ili akuwe premier ministre kwa Egypte. Ile mambo Mungu alipanga na wazazi wa pale juu ya maneno ile, ili Mungu amuinue, inaomba kwanza Mungu amutenga na jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana, atazidi na kusifiwe sana. Alimchagua kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, akuwe shefu juu ya familia yake, kusudi familia wapate msaada kupitia yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili, alimchagua kwa sababu kwa kuweza kufundisha Wakristo ya dunia wajue ya kuwa Mungu akitaka fanya kitu ndani ya mtu, Mungu anatengaka mtu na wazazi yake. Haleluya, tuko pamoja haki. Kwa hivi jinsi uko pale, kama Mungu amekuokoa, amekuokoa vile kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kupitia wewe jamii yako wapate msaada ya Mungu. Una haki ya kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Una haki ya kuwaombea na kuwaonya. Ndio maana tunasema hivi, unapookoka pana shiriki na mambo katika mambo ya kimwili sana, wewe hautaendelea. Haleluya. Turudie nyuma kidogo. Ukiona leo maisha ya Wakristo wengine, tunasema maisha ya Wakristo wengine, iko mtu ambao anafanya miaka, utakuta anafanya miaka 20 kukanisa, lakini hali yake pako inabadilika. Hiyo taarifa ya maneno ile iko katika misingi ya kiroho katika jamii. Tuko pamoja haki? Anafanya miaka 20 kukanisa, lakini hali yake pako inabadilika. Hata neno la Mungu iko nahubiriwa je, lakini yeko tu mkaa. Watoto yote wanamuogopa. Ye pako anajihurumia na kuhurumia na uzima wake. Inawezekana ye bado toka kutoka hali ya jamaa, angali bado na uhusiano kupitia tabia inamubloke, iko ngumu roho ya Mungu ifanye kazi juu yake. Sasa watu ile utakubali kuishi na wao sana sana, kufanya nao nini? Haleluya, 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 haleluya. Angalia hali yako ya zamani ile, isingelikuwa Yesu, sisi tungelisimama je mbele ya watu wa Mungu? Tungelisema nini? Tungelikuwa na hali gani? Kwa hivyo Mungu ametuweka kando. Tunapowekwa kando, tusishiriki na waovu tena, tusiwachukie, tuwapenda na kuwaonya waokoke, wapate neema ambayo umepata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio Mungu ametuweka kando. Jambo la pili, Mungu anatuchagua tukue premier ministre nyuma yake Yesu. Tuko pamoja haki? Jambo la kwanza tunasema Mungu atuchagua kwa ajili ya nini? Ya kwanza, tukue shefu katika familia kiroho. Walozi wakipanga juu ya jamii, wewe ukisema stope, ifanyike mara moja. Una haki kutamka juu yao, wataishi na wataishi. Zamani Sume ikijipanga leo kunatimia leo. Utakuta mtu nakufa na ugonjwa ye pana na maana alienda shota maji, ye naanguka tu kunjia na kufa mara moja. Utakuta mtu mwingine kwa mwezi meno naanja luma, mwezi tukindama hivi meno kona luma mara moja. Na wasichana wengine ili yepata unyumba inaomba ye uliza na mbarajiji. Amen. Sema na mie nitabubana wapi? Akitupa kichwa ndege kitupa kichwa yake huku, asema haya inaweza kuwa nitapata nyumba kuinyiba huku. Haleluya. Hiyo maneno mengi ambayo tulikuwa ndani, utakuta akikula tu nyama tu mtaluma usiku mzima. Balipata tu balifanya china juu, wanapata franga ya kilo tu hivi, banakula kutoka pale tu mtaluma. Yewezi lala. Siku anakula sombe ndio italala mzuri. Ipale kuwa lala ya kidogo. Haleluya. Ukibeba mashangizi kwenda nayo kusoko, paya tukipita hivi, ile kwa maneno gani? Haleluya. Uko nazungumza maneno ya ovyo. Leo bei itatembea kweli. Ukifika tu kusoko hivi na mashangizi, kilia kipita kubwaze moja, mbili, tatu, nne. Soko ile watu sanja dawa. Kitu hapo nangala vile utatia unapanguza tena baki hawezi fika tu. Kutoka pale utasema mara hiyo kusoko ile watu naanza kazi na dawa. Eske mwingine ba kerese ba fetisher na kuwaka wafumo na kuwaka haki. Utatafuta babo, utawapatia franga, bataleta mafuta moja hivi utaanza pakala asubuhi. Sasa ndani ya hali ile yote Yesu ametulokota katikati ya jamii ile kusudi sisi tubaonya baache maisha ile. Haleluya! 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 Chapia Yesu makofi tena vigelegele. Joseph alipitia maneno mengi. Malgré alifika ku Egypte, alikuwa kunyumba ya Potifa. Alikaa kunyumba ya Potifa, lakini alipitia maneno mengi. Ule mkubwa alimweka kunyumba akuwe shefu. Depuis Joseph anaingia kunyumba, mabadiliko yanaanza mara moja. Chakula naanza komala kushamba kuna namna nyingine. Mingi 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 juu ya miti. Ndizi kuna komea mrefu mrefu. Kunyumba watoto wanaanza ngaa. Familia utukufu unaanza onekana. Nataka sema hivi, wewe ukiokoka, ukitembea na Mungu kwa kweli, kwa ajili yako, jamii yako wanaweza badilika. Haleluya. Unaweza ukawaombea na Mungu atabadilisha historia ya maisha yao. Watasema kweli una Yesu anayeishi. Haleluya. Joseph anaingia tu kunyumba ya Potifa, mabadiliko yanaanza. Mpaka yeye vile anasema aling'aa sana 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 mpaka mke wa Potifa akamtamani. Yeko naona kijana ile anang'ara hivi je, ataona mume wake asema sura ile sawa baze. Ataona kijana ile basi kijana anang'ara mingi tamaa anaanza. Kwa siku moja akasema ile leo wewe lala na mie. Joseph alipokumbuka maneno ile siku ile, mara mambo yanapita hivi. Mwanamke anazidi anazidi na kuzidi na kusema. Akasema Joseph, pardon, lala na mie. Kwa mwisho Joseph akasema hivi, pardon, kunyumba ile banilitia nigalia juu ya vitu vyote, lakini haikuwa wewe. Nitafanya dhambi ya namna hivi kwa kuweza tukana jina la Mungu hivi. Je, ile wezi wezekana? Wa vijana wasichana, dhambi ya usherati wapana ombeaka wanakimbiaka. Haleluya. Pana fanya ziaka na msichana, pana kubali mtembea na msichana pamoja, weka anguka tu. Amen. Tuko pamoja haki. Kama Yaka na msichana kala na yeye mbali, kama iko kukwetu kwenda kala kubanga. Haleluya! Uko nenda Kampala, usikubali mutembea na mama pamoja yepa na mwanamke yako, hata kama iko Mkristo. Haleluya! Unaweza kuwa na dhamiri safi, lakini habari njema itaharibika. Haleluya! Wanasema kwenda Kampala, ile bosere yetu ya Kristo utatembea naye pamoja. Mnaenda kutoka hapa mnafika Kampala 1h du matin, hotel naisha, nyumba libakia moja tu. Sasa ye pali jua vile Kampala yote, wewe ndio pana jua yote yote. Sasa mtaanza kutoka wapi? Amen. Bon, muko nasimama pale peut-être ku reception, muko nasimama na wenyewe walitoka vile mwingine wanaweza kuwa pale, bataona yeye, batasema nini? Tumia akili. Haleluya. Zambi ya usherati iko ya kukimbia, haiko kuombea. Oh, Mungu nisaidie. Mungu amekwisha kusaidia. Pana fanya yaka na yenye pana mwanamke yako. Josefu mwanamke naona hivi misio ile ilikuwa imesiri sasa hivi. Aliposhika Josefu, Josefu akakata koti yake mbio. Sasa mwanamke anawaza mambo mbili. Jambo la kwanza nikisema hivi, alizika nami kweli, alizini nami kweli, labda mume wangu ataniacha. Ya pili akawaza hivyo, niseme hivi, akatoka na nguo ya Josefu nje, akasema yele yele yele, Mwebrania mliyemleta hapa kunyumba anataka kuzini na mie, yele yele yele, anaacha nguo anakimbia. Bongo yenye pana kidogo. Wandugu zangu, kuenda fika kulengo ambao Mungu anataka ufike, mambo iko mengi sana. Kuwa na akili kama nyoka, kuwa mnyenyekevu. Mungu atangulie mbele yako, Mungu akushindishe ili ushinde dunia pamoja na maneno ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu tena makofi na vigelegele. Chapia Yesu tena makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Mungu anatuchagua kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tukue shefu juu ya familia kiroho. Haleluya. Unapofika wasema ile nakuwaka mama mchakazi pastere utuombea. Hapana, mara moja unaanza na babo ziaka, hey, we iko mama ye niko bawezi fahamu wokovu yako. Banapanga maneno ya kilio, we nasema ya kuwa yele franga ya mafuta bido moja si pana fanyaka yetu kilio, mwenda yona mafuta kule pale deja we nafanya. Haleluya. Wanaleta mafuta kule kwa ajili ya kilio, watu wanakula na ndio lileta pale, mnafanya kazi moja na babo mara moja. Huku home kuku zetu alibobana huku bwana kwa maskini ye pana na franga mwana msichana yetu uko nateseka kule, ifo batosha kutoka kule batosha eh. Unajua hata mie bwana wangu kulisha mimi mzuri, wanaitika maneno yenye pana leta njia. Ungebaonya msimutoshe, kesho Mungu atawabariki. Hiyo ingelikuwa neno ungelisema unashiriki na sauti ya waovu. Ile ndio Mungu pana taka. Haleluya. Jambo la pili, Mungu anatutayarisha tukue wa premier ministre nyuma ya Yesu na tutahukumu dunia. Soma Wakorinto. Soma Wakorinto ya kwanza sura 6, unasoma shairi lake la pili nasema ni mpaka 3, nasema nini? Ai.
Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa kwanza mpaka
3.
3, naisoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo anaishi.
Amen.
Kama mtu wa kwenu akiwa na neno juu ya mwenzake, asisubutu kumshitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu. Hamjui ya kwamba Watakatifu watahukumu dunia?
Acha pale. Haleluya.
Amen.
Hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu dunia? Dunia ko nani? Dunia inakuwaga nini? Dunia ko nani? Iko udongo, haiko watu. Pale neno ufunuo iko hivi, iko wakati Yesu atakaposhuka pamoja na watakatifu wale ambao walimwamini watahukumu dunia. Wewe utahukumu president ya republiki. Ilo pana nasikia mzuri. Unasikia na mzuri yake. Leo wewe unaonekana wewe pana na leo unaonekana mtu hana. Leo unaonekana mtu hana. Leo unaonekana mtu hana. Lakini siku mtashuka pamoja na Yesu, utahukumu wafalme wa dunia, utawahukumu. Utakuwa na neno kaa chini, watakaa chini. Simama juu, watasimama juu. Haleluya. Nilikuwa nasoma verse moja inasema hivi. Unajua leo waombezi dunia mzima wenyewe wanadharauliwa iko watumishi, lakini kiroho wana heshima kubwa. Lakini watu wengi wanaonaka ya kuwa matajiri ya dunia wanaonaka ya kuwa watumishi wanapoteza maisha yao yenyewe wangetafuta naye franga. Tuko pamoja haki? Na wenyewe wanaombaomba wanasema kila siku kanisani, kanisani, kanisani. Ile misemo pana kuwaka. Sasa Biblia basi nilikuwa nasoma Ufunuo sura 8 shairi yake la 4. Biblia inasema hivi, katika mpango wa Mungu anapanga hivi. Maombi ya watakatifu yote wanaombaka kudunia ile, Mungu anakongolesha vazi moja pamoja na uwezo yeyote. Kuko wakati moja malaika atakuwa anashuka na chungu ya maombi ile na kuitupa dunia, na ile wakati takuwa watakatifu waliodharauliwa wako juu ndani ya utukufu, ndani ya raha ya ajabu. Wanauliza shida, wanauliza ugonjwa, wanauliza mapito, wanauliza mateso ambao waliopitia iko wapi? Wanakaa kukifua ya Yesu Kristo. Watatupa ile chungu kudunia, itakuwa bombo ambao haiko kidogo, pamoja na matetemeko ya dunia. Biblia inasema udongo ikapasuka na poussière, mavumbi itasimama juu na watu watachanganyikiwa kudunia. Leo watu wanunua gari kwa sababu ya kuogopa poussière, lakini siku ile poussière itaingia kupua na giza itatawala, na watu watasema kama tungelijua hatungelizarau wenyewe walikuwa naomba. Itakuwa shida yepara kidogo, lakini leo hii tumepata neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema. Tusipoteza neema ile. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi. Soma Luka sura 14 25, tuko namaliza.
Sura 14.
25 nasema ni mpaka 26.
25 naisoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na makutano makubwa walimfuata, akageuka akawaambia, kama mtu akikuja kwangu asipochukia baba yake na mama yake na mke na watoto na ndugu zake waume na wake, hata uzima wake pia, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Akawaambia, Tuache pale, tuchape Yesu makofi. Hiyo maandiko inataka kutufundisha quelque part, ni kusema hivi, neema inapisha. Mnaweza kuwa kujamii mlizaliwa wengi wengi wengi, muko kuwengi kujamii na.
Na yote wanasoma iko mzuri, lakini kama wewe umepata neema ya wokovu kwa upekee, chunga wokovu ile. Haleluya, haleluya! Usione tena msaada iko tena upande wa wazazi, uwachukie. Yesu nasema ache babo, fata Yesu, tii watumishi, sikiliza neno la Mungu, kaa ndani, usikae nje. Mahitaji yako yote iko ndani, maono iko ndani, mafundisho iko ndani. Mungu ametayarisha tayari kupitia watumishi. Unajua leo kujamii, kama mwanamke mmoja familia pana penda ye, panasemaka bwana aacha mwanamke ile, mwanamke ile kuna kichwa nguvu sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini watumishi watafika sema usiacha mwanamke yako, kesho Mungu tabadilisha yeye. Pale mambo panafika mbili, mzuri iko ya wapi? Wanaelewa, wanasema mzuri. Yesu anafikiri kosei yako itakuwa kule nje. Haleluya! Iko wapi? Iko wapi? Tuko watu wa wapi? Tuko watu wa wapi? Watu ya wapi? Ya ndani. Haleluya! Ndani ya Yesu. Tuchapie Bwana makofi. Mungu ametuita kusudi siku moja tuone yeye. Verse ya mwisho. Wakolosai soma 3 toka 3 mpaka 4 pale kwa verse ya mwisho.
Wakolosai sura 3 mstari wa 3 mpaka 4. Naisoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo anaishi.
Amen.
Kwa maana mlikufa na maisha yenu yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Ndiyo.
Wakati Kristo aliye uzima wetu,
Wakati Kristo yuko uzima wetu, siku atakapofunuliwa, nanyi vile mtafunuliwa pamoja na Kristo ndani ya utukufu.
atakapofunuliwa, ninyi vile vile pamoja naye katika utukufu.
Haleluya! Hautakosa mbingu kama ukitembea na Mungu. Haleluya! Kama ukitii Mungu na kuacha yote na kuacha shauri ya waovu, hautashindwa. Roho ya Mungu hatatumika ndani yako na utamaliza mzuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ya kuwa nitakuwa nazikiwa je nikiachana na familia. Haleluya, haleluya! Heri nafsi yako iende kuparadiso kuliko uzikiwe na watu wengi na serikali ya bei kali. Iko mzuri uzikiwe na watu ile na 10, lakini nafsi yako ipone. Siku Yesu anafunuliwa, mfunuliwe naye pamoja. Haleluya! Yesu yuko mwema, ametutosha mbali, ametuokoa, amebadilisha historia, ametuweka kando. Siku moja tumuone na macho. Mungu atubariki. Amen.